To my channel. And also press this bell icon.
Hapa.
Lakini huu Chama mbona kila msimu wa usajili anawatesa sana? Dirisha kubwa la usajili, endapo mkataba wake umeelekea mwishoni, ukingoni kabisa, Chama imekuwa akisumbua sana Simba. Kipaji, jeuri au anajua Simba haiwezi kuishi bila Chama?
Simba inaweza ikaishi bila Chama mara 1000. Simba ni kubwa kuliko Chama. Chama ni mchezaji mdogo sana kwa Simba, wamepita watu Simba.
Lakini mnamnyenyekea.
Kinacholeta taratibu kuwa mbovu sio wachezaji wenzake wala sio nini. Kinacholeta taarifa kuwa mbovu za Chama ni uongozi ambao mnamlipa mshahara, kumlipa mshahara Chama na wasiweze kuongea naye. Uwezo ukachezea mwajiri wako. Mwajiri wako kimchezea ovyo anabidi akudondoshe chini, kwa sababu yule ndio mwajiri, ndiye ameshika roho yako na familia yako.
Kwanza umesikia ili asaini mkataba mpya anahitaji mshahara wa milioni 52 kwa mwezi.
Swala la pesa alisumbui Simba, yuko tayari kuja kupambana. Issue sio mshahara. Tunahitaji vijana wanaopambana. Kwa sasa hivi tunahitaji kijana anaokuja kupambania Simba, kwa sababu Simba kishatengeneza brandi.
Wasiwasi na kiwango cha Chama?
Kiwango cha Chama nimekiona ni kibovu. Kuna siku anacheza fresh, kuna siku anacheza ovyo, ambao uweze ukamkompea na jina la Chama ni kubwa. Lakini alichokifanya msimu huu, mimi hata nikisikia kauzwa au kama nilivyosikia kwenye tetesi, sina ushahidi kwa sababu sijaongea na Mo, kwamba Chama bora aende upande wa pili au aende sehemu yoyote anakoenda, mimi mwenyewe naweza nikaungana nao. Chama weka pembeni.
Mbona unamuonya maneno? Tajiri kasema yeye hana pesa za kuweza kumsajili Chama. Kama Try Again anamtaka Chama aendelee kusalia pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yeye atoe timu, yeye atoe pesa ili yeye asajili, lakini kama kuna mchezaji mwingine mzuri mithili ya Chama, Mo yupo tayari kuweza kutoa pesa. Kamchoka Chama.
Sasa jibu una huenda kamchoka kupitiliza hata kwangu mimi mwenyewe nimemchoka. Uwezo ukawa unataka kuweka hela ukaweka kwa mtu ambaye anakuletea utata, wakati wewe ndio mtoa hela. Mtoa hela hakuna cha Try Again kasema mtoa hela ndio ana mamlaka. Hata sisi wenyewe tunaweza kuungana naye. Sasa unaweza kubishana na tajiri. Yaani unaweza kubishana na tajiri wako, unataka kesho ule wapi? Hata Try Again anaweza kana tukosea, hata wengine wachambuzi. Kwa sababu gani? Kama mtoa hela anaona kwamba anasumbua. Kwa sababu hivi vitu vyote kuona huyu achezi ni uongozi kuwa mbovu. Uongozi unapokuwa mbovu unaanza kwenye benchi vile vile la ufundi. Benchi la ufundi inabidi iangalie mchezaji huyu anatuletea masiara, lakini tunamlipa mshahara. Na ni yake ikifika tukae naye kikao kwanza, tuongee naye kwamba unavyocheza sasa hivi tofauti. Kama utaendelea hivi msimu unaofuata sisi tuko na wewe. Watu watapambana. Lakini ni kwa sababu yeye anajiona ndio mimi. Mimi nipo ndio mimi Chama. Ukiwa na mbadala wa Chama, Chama afanye upuuzi. Mimi nasema ni upuuzi. Chama pambani. Chama tuliona mwanzoni anapambana, sasa hivi hapambani, anacheza anavyotaka. Yule unamwacha, unachana naye. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Aondoke tu. Yaani aondoke. Hata kesho asubuhi nishaongea mara kwa mara. Chama akiondoka aondoke.
Akiondoka tu utamkuta kule mtaa wa pili.
Yaani hiyo sio tatizo. Hilo sio tatizo.
Akienda kule Mkude mkaumia.
Shida ya Simba iko sehemu moja. Tunabidi tuwe na watu ambao yani namba moja ina wachezaji wawili ambao ni wazuri. Huyu akiwa nje, huyu aliyoko nje naye yuko poa. Yaani kwa mfano unatoa chuma unaingiza chuma, sio unatoa chuma unaanza kujifikiria nani tumweke, unashika kichwa. Bado Simba tunaidondosha chini sisi wenyewe.
Kamati ya usajili ya Simba inaonekana mnapiga mno, kwa sababu huwezi kumtoa Jean Baleke pamoja na Moses Phiri dirisha dogo ukaleta wachezaji ambao mmeshindwa kuwatumia mpaka kwenye michuano ya klabu bingwa ambao ndio ilikuwa target yenu kubwa. Si bora mbakishe Chama ambao unaona anakupa kitu chochote lakini hachezi vile kama ambavyo haikuwa awali kuliko kumtoa kabisa. Sasa mtamleta mbadala wa Chama ambaye watakuwa ndio pacha wa kina Omar Job pamoja na kina Fred Michael.
Hapana, unavyoongelea vijana wawili wamekuja wanaikuta Simba bado iko ovyo, bado inapumulia mashine kupitia wakina Chama wenyewe ambao tulioamini bado wanafanyaje? Wanacheza wanavyotaka. Lakini ukiamua kuongelea Fred uweze ukamkataa mpaka kesho. Tunampa nafasi, tunamtafutia wachezaji mbadala tofauti na wakina Chama, Simba mtaiona inaingia juu. Lakini ukiamua kuwabembeza kina Chama na kesho atakusumbua tena huyo huyo Chama. Mpige chini. Piga chini, tafuta mashine. Mashine zipo nyingi nje ya nchi.
Pesa nayo.
Pesa ipo ya kutosha. Pesa ipo ya kutosha. Kama tajiri mwenyewe, the boss anakuambia kwamba mchezaji yoyote anaweza kumtolea pesa. Huyu aliyoko ndani Chama hawezi hela hana. Sisi hatuna akili. Kama hata wewe ndugu mwandishi una akili kwamba boss kamchoka. Boss kamchoka, piga chini, tafuta mashine. Kinachohitajika benchi la ufundi. Sawa, na wanaofanya scouting ya wachezaji watafute njia, waombe nauli, waende, wasafiri, watafute wachezaji. Mlete kwamba Chama piga chini, tunakuletea huyu. Mzee ataingia yani mwasumbuliwe na hela ndogo ndogo za kusajili mchezaji mmoja mmoja. Hata wangekuwa sita wanasajili.
Lakini mlikuwa mnapiga kelele hapa amesusa timu.
Kususa timu ni mambo ya media kuwa nyingi. Sasa hivi kinachoharibu Tanzania, watu wengi wanaweza kachukua simu zao wakajirekodi, wakaandika chochote, wakaongea chochote, wakatupia kwenye mitandao, kwa sababu mitandao iko on muda wote. Unaona, hilo ni tatizo. Media hazina mipaka, hilo ni tatizo. Lakini ukisema kwamba tunampigia kwamba sio nini, hapana. Hizo ni stori za shabiki moja moja. Unajua kwenye mapenzi, mimi na mapenzi na timu ambayo naijua mimi, na wewe una mapenzi na timu unaijua wewe. Kwa hiyo ni vigumu kuunganisha mapenzi kwa wakati mmoja ya wewe na ya kwangu yakafanana. Hata siku moja haijawahi kushare.
Ila mawazo ya Muhaya Msomi ni kwamba Chama aondoke.
Chama yani hata akiondoka kesho kutwa aondoke, mimi naungana na tajiri mwenyewe Mo.
Hata kienda Yanga fresh tu.
Akienda Yanga fresh, hata akienda sehemu yoyote fresh.
Chama kaisha.
Chama mwenendo aliondoka naye kazeeka. Kazeeka. Unajua kuna muda mwingine mpira unaweza ukawa na umri mrefu lakini ukawa na maajabu ambao kila mtu akakubali. Nimekutolea mfano, dunia yote namjua Messi, dunia yote namjua Mbappe. Mbappe ni kijana mdogo lakini tangia anze kupambana mpaka leo anapambana. Ronaldo tangia anze kupambana mpaka leo anapambana, mpaka akasema huyu mzee kazeeka, tunampeleka Uarabuni apige hela ndefu. Kafika kule kaliwasha. Sasa hivi amemaliza, alikuwa na goli kati ya 20 na yani ni yeye ndio yuko pale kinara. Bado anapambana. Unakuja kusema uzee, Chama na uzee ni yule kwamba basi tu akili hamna. Sasa kwa sababu akili hamna analipa mshahara, mweke pembeni, chukua mtu mwingine ambaye anajua. Hatuwezi kukaa tunabembeleza mtu ambaye analipa mshahara. Yaani wewe unalipa mshahara na mimi na kuagiza fanya hiki huwezi kufanya, na kilichokutoa kwenu ukaja kukifanya ukifanye. Hivi kweli mimi leo hii nakuwa nafanya nini? Ni lazima nikutimue wewe, nimlete mwingine atakaye kama nafasi yako, lakini awe imara kwa kupambana.
Amtolia na kusaga meno.
Hatuwezi kulia na kusaga meno wakati nafasi bado zipo za watu mbalimbali ambao wanaweza kalizungumzia hili la swala la Chama. Chama wengi tushamuona anatupeleka sehemu ndio sivyo.
Chama naiua Simba.
Chama amefikia hatua anaiua Simba. Sio Chama tu, ninazungumza wachezaji wote walipo kwenye vilabu vya Tanzania. Kama upambani kwa ajili ya klabu ambayo inakulipa, bado wewe bado sio mchezaji.
Sasa mimi nakupa nafasi moja. Una Chama, una Saido, una Kibu. Toa mmoja, bakisha wawili.
Yaani hapo bado ni mtihani uliouleta huko mara mbili. Kuna Saido kama Saido. Kwa nini Saido makocha wengi waliopita wanampaga nafasi? Saido umri kweli umeenda. Na vile vile yule ni mzee kweli, kazunguka vilabu mbalimbali nje mpaka anakuja kutufikia sisi Tanzania. Lakini ukimwangalia Saido bado unamuona uwanjani pamoja na nini, anapambana.
Ndio mfungaji bora.
Na ndio yani licha ya kuwa mfungaji bora baada ya kuwa mfungaji wa Simba tunamuona Saido anapambana. Yani pamoja na uzee wake unamuita mzee, Saido bado anapambana. Chama ambao tunakuona bado hatukuoni unapambana. Ni vigumu. Ukiongelea Kibu ya mchezaji namba 1 ambao unabidi umbakishe ni Kibu. Kibu ana nafasi kubwa sana kwa wanaojua mpira. Kibu anakosimama hata kama hajaenda kuscore goal, kuna watu zaidi ya wawili wanamfuata. Hizi nafasi za katikati zinabaki ziko wazi. Akibahatika kumtoka mmoja wapo akatoa mpira, madhara yanatokea kwenye timu pinzani. Kwa Kibu kwanza, hata ukiangalia kimo chake bado ni mchezaji ambaye anapambana, ana nguvu. Mpira unahitaji talent, lakini pia uwe na nguvu. Unahitaji kutokuwa na nguvu kwenye uwanja, uwezi. Ni lazima uwe na nguvu na uwe na talent ya mpira. Lakini Kibu bado ni mchezaji mzuri sana. Sehemu yoyote anaweza kafiti, hata nje anaweza kafiti. Kibu ni mchezaji mzuri sana.
Hujanijibu sasa swali langu.
Bora abaki Saido na Kibu. Chama ondoeni. Yaya Chama ondoeni.
Chama piga chini.
Chama piga chini, siwezi nikakaa namuongelea mtu anaitwa Chama hata siku moja. Siwezi nikamwongelea mtu ambaye anaitwa Chama, ametuweka chini sana muda mrefu sana. Tunambembeleza wakati tunamlipa mshahara.
Mwisho kabisa tunamalizaje sasa?
Ushauri wa kipekee uliopo, vilabu vyovyote vilivyo Tanzania ambao vitakuwa vimesalia ligi kuu na vitakavyokuwa vimepanda ligi kuu, ni lazima mabenchi yao yote ya ufundi wafundishe, wasikamiane kwa timu moja moja, wapambane kuitafuta nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ambao zinakuwa zinawakilisha sana sana. Kwa mfano kama sasa hivi Tanzania kuna vilabu vinne vinakuwa vinaingia,